Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa siku ya Jumapili ya leo ambayo ni Jumapili njema ya kwanza katika mwezi wa 8, ikiwa ni tarehe 3. Kama tunavyoendelea na masomo ya Jumapili, hii ni Jumapili nyingine ambayo Bwana ametuamsha ili kuleta ujumbe kwa wote wanaopenda kujifunza maneno ya Mungu. Leo nitazungumza habari ya neno moja, si neno maarufu sana katika Biblia, lakini lina tafsiri nyingi. Neno ukengeufu. Nitazungumza juu ya ukengeufu. Kuna maneno yaliyotumika mengi badala ya neno hili, lakini neno lenyewe la ukengeufu linapatikana kitabu cha Tesalonike wa pili sura ya pili. Tesalonike ya pili sura ya pili, ule mstari wa 3 ambao Paulo alikuwa anazungumza na kanisa kuhusu siku ya kurudi kwa Bwana, kuja kwa Bwana mara ya pili. Mstari wa 3 nasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji. Hapa Kiswahili nasema haiji, lakini katika tafsiri nyingine nasema maana siku hiyo haiji, siku ya kuja kwake Bwana. Maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Nimesema nitazungumza juu ya neno ukengeufu. Wiki mbili zilizopita tulikuwa na somo kutoka Isaya 30. Hatukuona neno ukengeufu, lakini lilikuwa linazungumzia ukengeufu. Nabii alipotabiri kwamba siku zitakuja ambazo watu hawatapenda kusikia maneno ya kweli, watawashauri hata waonaji, hata manabii watawaambia, msituambie mambo ya kweli, tuambieni mambo yanayodanganya. Msituambie mambo mazito, tuambieni mambo yaliyo laini. Ule ni ukengeufu. Katika Agano Jipya tuliona maandiko mengi yanazungumza habari ya siku za mwisho watu kutakavyokuwa na mabadiliko. Lakini neno ukengeufu linapatikana katika Tesalonike, Paulo akilitumia kama dalili ya kuja kwa mpinga Kristo, kutokea kwa mpinga Kristo. Kwa bahati mbaya, wahubiri wengi tumehubiri sana habari za Yesu yu karibu. Tumehubiri sana habari za dalili za kuja kwa Yesu, vita, matetemeko, maasi, upendo wa wengi kupoa na kadhalika, kwamba ni dalili za kuja kwa Yesu Kristo. Na tumesema kwa nguvu sana kwamba Yesu yuko karibu kabisa, anatokea. Hii ni injili ambayo nadhani kila mmoja anayenisikia ameanza kuisikia tangu kuzaliwa kwake. Kila mmoja takiri hivyo. Wengine watasema tangu nilipookoka nimekuwa nikisikia Yesu anakuja, sasa hivi anakuja. Wengine watasema tangu nilipokuwa mtoto mdogo nimesikia. Na sio sisi tu kizazi kilichopo, hata wale wazee waliokufa wamekufa miaka imepita, nao walizaliwa wakisikia maneno haya haya kwamba Yesu anakuja. Wamekuwa, wametumika, wameondoka. Na leo injili hii ndio inayoendelea. Yesu anakuja. Watu wasema nimeona Yesu anakuja karibu kabisa, siku zimekwisha. Na wote tutahubiri, tutaondoka. Watakuja kizazi kingine, wataendelea na maneno hayo hayo. Lakini tunasahau kitu kimoja. Paulo anasema Kwanza, kabla ya Yesu kuja, lazima atoke mpinga Kristo. Lazima. Yesu hawezi kuja kabla mpinga Kristo hajaja. Hawezi kuja. Hiyo siku haitakuja mpaka tokee kwanza mpinga Kristo. Katika Tesalonike, naye mpinga Kristo haji mpaka utangulie kwanza ukengeufu. Unaona hatua zilivyo. Yesu hawezi kuja bila mpinga Kristo kutokea, maana ndio dalili kuu ya mwisho. Hata Yesu alisema mpaka mtakapoona chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu ni mpinga Kristo kulingana na unabii wa Danieli. Kwa hiyo chukizo la uharibifu ndio dalili kuu ya mwisho wa kuja kwa Yesu. Mtakapoona hivyo, aliye Uyahudi apande milimani, aliye darini asishuke chini, aliye shambani asirudi nyumbani. Yaani muda umekwisha. Mtakapoona chukizo la uharibifu, dalili kuu ya mwisho. Lakini mpinga Kristo katika Paulo tunasoma Wathesalonike, naye mpinga Kristo haji mpaka kwanza utangulie ukengeufu. Kwa hiyo dalili ya kuja kwa mpinga Kristo ni ukengeufu, na dalili ya kuja kwa Yesu Kristo ni mpinga Kristo, kulingana na maandiko. Huu mstari tumesoma mstari wa 3 katika Tesalonike ya pili, sura ya pili mstari wa 3 umesema mtu awai yote asiwadanganye kwa njia yoyote, kwa maana hiyo siku haiji. Siku ya nini? Ya kuja kwake Bwana haiji. Usipokuja kwanza ule ukengeufu. Baada ya ukengeufu ndipo atafunuliwa yule mtu wa kuasi ambaye ndio mpinga Kristo, mwana wa uharibifu. Ukengeufu ni nini? Kwa hiyo katika Biblia ina mpango. Mungu ana mpango ulio madhubuti kabisa. Unapotangulia kueleza kitu cha mbele kabla cha kwanza, maana lazima kitangulie hiki cha kwanza kiende B. Ni kama ngazi. Unapotaka kukanyaga ngazi ya mbele wakati ngazi ya chini ipo hujaikanyaga, utaumia. Ukengeufu utamleta mpinga Kristo. Mpinga Kristo atamleta Yesu. Ndio dalili. Ukengeufu ni nini? Nilikuwa najaribu kuangalia katika kamusi ya Kiswahili, neno ukengeufu linatokana na neno kukengeua au kukengeuka. Kukengeua, kukengeuka. Kukengeuka maana yake nini? Kukengeuka ni kupotoka, lakini kwa namna ya taratibu. Taratibu ni kuacha njia pole pole, sio kuacha njia kwa ghafla. Mtu akiwa barabarani, kwa mfano gari likiwa barabarani likamshinda dereva, akaondoka barabarani akaingia polini, ile ni tukio linaloweza kuonekana tu, lakini kuna matukio ambayo mtu dereva anaondoka barabarani, haondoki mara moja kuiacha barabara na kwenda polini. Anaanza kutoka ndani ya barabara pole pole, anatoka upande huu, anasogea, anasogea, anasogea mpaka anaiacha barabara. Ukipima mahali alipoanzia kuiacha barabara, unaweza kukuta mita 100 hata mita 200. Alianza kuacha njia pole pole, alianza kubadilika pole pole. Na mtu anayebadilika pole pole sio rahisi hata kumgundua. Hata rahisi kumgundua. Mtu akisimama akaanza kutembea hatua taratibu sana, unaweza usijue kama anakaribia au anarudi nyuma au anakuja mbele. Utamuona kwamba utadhani amesimama pale pale, lakini baada ya muda utakuta yuko mbali, amesogea kutoka alipokuwa. Maana alikuwa hakuondoka kwa mara moja, alikuwa anaondoka Pole pole. Hiyo ndio inayoitwa ukengeufu. Ukengeufu utatangulia kwanza, ndipo mpinga Kristo aje. Kwa nini? Kwa sababu mpinga Kristo hawezi kupata nguvu ya kutawala na kukubalika mioyo ya watu ikiwa imara, imani ya Kristo ikiwa imara, watumishi wa Mungu wakiwa imara na imani ya kweli. Sio rahisi mpinga Kristo kupata nafasi, kupata kibali, lakini atapata kibali kwa baada ya kuona imani za Wakristo wengi zimekengeuka, imani imeshuka, mabadiliko makubwa yametokea, ndipo atapata nafasi. Ukengeufu unakuwa kama mafuta, kitu kigumu unatangulia kukilainisha kwa mafuta. Mafuta yakilainisha kitu kinakuwa chepesi. Ukengeufu utalainisha njia ya mpinga Kristo. Ukengeufu utamfanya mpinga Kristo akubalike kirahisi. Lakini imani ikiwa imesimama, Wakristo wamesimama na imani ya kweli na mafundisho ya kweli na kumjua Mungu kwa kweli, mpinga Kristo hawezi kupata nafasi, kwa sababu ni mwanadamu. Atatumia elimu ya kufundisha ili watu wayapokee mafundisho yake, wapokee ushawishi wake. Ni pale watu mioyo yao imekata tamaa, imechoka, imekengeuka, imeondoka kwenye imani, itakuwa ni rahisi sana kumpokea mpinga Kristo. Lakini watu wa Kristo wakiwa kwenye imani yenye nguvu ya kumtumaini Mungu, sio rahisi wakamsikiliza mpinga Kristo. Ndio maana siku ya Bwana haitakuja mpaka utokee kwanza ukengeufu, ukengeufu umlete mpinga Kristo, ndipo Yesu aje. Dalili za ukengeufu tumezisahau. Watu wanazungumza habari ya vita, watu wanazungumza habari za matetemeko, watu wanazungumza habari sijui za mambo gani yanayotokea duniani. Lakini dalili za kanisa, dalili za watu wa Mungu ni za kiroho sana. Ni rahisi kuziona dalili za nje, ni vigumu kuziona dalili za ndani. Ukizungumza dalili za vita kama ndio dalili ya mwisho wa dunia, hizo dalili hata wapagani wanaziona. Matetemeko kisema hata wapagani wanaziona. Maasi, matukio ya ajabu yanayotendeka, uasi wa ajabu unaotendeka, matendo ya ajabu, hata watu wabaya wanayaona. Lakini ukengeufu watu wa dunia hawauoni. Wanaoona ni watu wa Mungu, watu wa kiroho. Ni matukio yanayoonekana kiroho kwamba hapa tunakengeuka, hapa tunaacha njia, hapa tunatoka polepole, bado tuko kwenye njia lakini tunaondoka. Baada ya muda si mrefu tutakuwa tumetoka, hatuko kwenye njia tena, tunasogea. Unaacha kidogo, unaacha kidogo, unaacha kidogo, unaacha kidogo, baadaye unajikuta uko nje ya barabara. Ndio maana ya ukengeufu. Sasa ukengeufu, nisome andiko lingine, nimekusomea lile la Tesalonike, nisome lile la Timotheo. Timotheo ya pili 4. Timotheo ya pili 4. Timotheo ya pili 4, ule mstari wa kwanza mpaka wa 4 nitasoma. Unasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana Utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Watazigeukia hadithi za uongo. Wiki mbili zimepita nilipozungumza habari hii ya upotofu, tulisoma andiko ya kwamba watu watakuwa wanasikiliza mafundisho ya mashetani, watajitenga na imani. Tulizungumza kujitenga na imani sio kujitenga na kanisa. Watu waliojitenga na imani wamo makanisani, lakini wamejitenga na imani. Mtu akijitenga na kanisa, kila hata dunia inamuona kwamba yule amejitenga, yule ameanguka. Lakini watu waliojitenga na imani wamo makanisani. Unafikiri ni mwenzetu, kumbe sio mwenzetu. Kwa hiyo ipo hatari ya kujitenga na imani. Ukengeufu unahusika na kujitenga na imani, kuondoka katika kweli. Sasa ni wangapi watakaoona kwamba huyu mtu ameondoka katika kweli? Ni wale wenye macho ya ndani kuona huyu ametoka kwenye kweli, kwa sababu bado mnaye, bado anahubiri, bado anaimba, bado anatumika, lakini ametoka kwenye kweli, amekengeuka. Ukengeufu utakapopata nguvu ya kutosha, unamkaribisha mpinga Kristo aingie kirahisi sana, kwa sababu hatakuwa na upinzani mkubwa. Tukisoma unabii wa Danieli na kitabu cha Ufunuo kikifafanua juu ya unabii wa Danieli, inaonyesha kwamba mpinga Kristo atakubalika hata na falume, hata na Wakristo wengi watamkubali. Kwa nini wamkubali? Kwa sababu ukengeufu ulikuwa umetangulia kulainisha, kuwalainisha, kuwasogeza. Kwa hiyo atapata nafasi kirahisi kabisa ukengeufu, maana watu watakuwa wameshazoea kudanganywa, watakuwa wamezoea kusikiliza uongo, watakuwa wamezoea kudanganywa na kudanganyika, watakuwa wameshazoea. Mambo mabaya yaliyokuwa yanashitua yatakuwa yameacha kuwashitua, ili mpinga Kristo apate nafasi. Ukengeufu tunauona katika mambo mengi sana. Kwa bahati mbaya, wengine tuna umri mkubwa kidogo, tunawatumikia vijana wenye umri wa kati na vijana wadogo. Lakini tulikotoka, hata wale wazee wetu walipokuwa wanatuangalia sisi vijana tunapokuwa na huduma, walikuwa wanatuona kama vile tunabadilika, sio kama wao. Na sisi tumekuwa wenye umri sasa, wazee, tunawaona wale vijana kama ukengeufu nazidi, wanafanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Na ndivyo tunavyokwenda, ukengeufu utazidi kujenga, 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 tunaacha kweli, tunaiacha nyuma. Ukiangalia kweli inabaki nyuma sana. Wengine tulikuwa tunaiona kweli iko hatua chache nyuma, lakini kadiri tunavyokwenda ukweli utakuwa mbali sana na kanisa, utakuwa mbali sana. Tutakuwa tumeacha nyuma kabisa, tuko mbali hata yani ukweli na watu tulivyo tumeachana pakubwa. Nitoe mfano wa mambo machache. Wakati mabadiliko yanakuja, kwa mfano, nitoe mfano, mabadiliko yanapokuja ya mavazi ya ajabu ajabu, hasa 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 upande wa kina mama. Wakati inakuja mambo ya kuvaa labda mavazi yasiyofaa, kuvaa vimini, nguo fupi, kujichubua, kuvaa mawigi, ilionekana ni mambo ya makahaba. Watu walikuwa wanashtuka, mtu akivaa wigi, akivaa mini, akivaa suruali, Watu wote wanageuka kumwangalia, wanamtazama, wanamwangalia. Hata mtu mwenyewe anajihisi vibaya, hasogei hata kwenye eneo la kanisa, hata kupita kwenye kiwanja cha kanisa mtu kama huyo hapiti. Maana hata mpagani, hata mbaya, hata mwenye dhambi anamtambua yule ni kahaba. Watu wameshtuka, wameshtuka. Lakini kwa kadiri tunavyoendelea kuwaona, kila unapotoka unakutana nao, kila unapokutana nao wamevaa vibaya, wamevaa suruali, wamevaa vimini, unashtuka, unajisikia vibaya, hata kuwatazama unaona aibu. Kwa kadiri tunavyowaona, kwa kadiri tunavyoona, kwa kadiri wanavyoongezeka, ile hali sasa imepotea. Unaona ni safi tu, hakuna kitu chochote kilicho kibaya, yote ni safi. Ni kama vimetakaswa, vimehalalishwa, hakuna anayeshtuka. Kwa hiyo hata mtu anaweza kuingia hata kanisani, anaweza kuimba hata nyimbo, amevaa mini, anaweza kuimba kwaya, amevaa suruali, anaweza kuhubiri. Lakini kule nyuma watu walikuwa wanashtuka, hata wapagani walikuwa wanashtuka. Sasa tumekengeuka, tumekengeuka, sasa tumeshaingia, tumetoka nje, hakuna anayeshtuka, hakuna anayeona ubaya, imehalalishwa. Huo ni ukengeufu. Ukengeufu hauji mara moja, unakuja polepole sana, unakuja polepole sana. Kuimba kwaya zilipoanza kuimba uimbaji makanisani, huko nyuma watu walikuwa naimba kwa heshima sana kanisani, na mtu akifanya kitu chochote kisichofaa, asipovaa vizuri, asipofanya, haruhusiwi hata kusimama mbele ya watu kuimba. Baadaye imekuja muziki ya kuimba na kucheza. Kucheza hakukuwepo, tulikuwa tunaita step. Step ni miendo inayokwendana na wimbo. Wale wataalamu wa muziki wanafahamu 3 by 4, 4 by 4, 2 by 4, inakwenda hivyo. Kwa hiyo unakwenda na mapigo, unaendana na mapigo. Step za miguu zinakwenda kama vile kwa kufuata wimbo. Walikuwa wanasema step, step. Unaimba kwa step ili msiachane. Mnakwenda kwa step. Step zimeanza kutoka, zinaondoka step, zinakuja kucheza. Kucheza, kucheza, kucheza. Step zimeondoka. Zimekuja kucheza, kucheza, kucheza. Kucheza kumeondoka. Kumeanza sasa kucheza, unacheza mchezo gani? Zinakuja rumba, zimekuja twist, zimekuja reggae. Siku hizi zimekuja singeli. Watu wanashindana. Tunapoanza watu walikuwa wanashangaa. Yule anacheza twist kanisani. Yule anacheza reggae kanisani. Yule anacheza singeli kanisani. Watu wanashtuka, wanashika na vichwa. Vitu vimeendelea, vimeendelea pole pole, pole pole, tumeshazama. Sasa singeli zimetawala. Kwa hiyo uimbaji wa singeli, wa twisti na wa kwaya wako sawa, wako level moja. Alafu mtu hakuna anayejisikia vibaya. Ule ndio ukengeufu. Ule ndio ukengeufu. Ndio ukengeufu. Mtu natoka kwenye mnaacha. Na usifikiri unapokengeuka tunaishia hapo. Tumetoka kwenye uimbaji, sasa tumefika huko kwenye vitu vya ajabu, mitindo ya kidunia. Maana michezo ya dunia ni kufurahisha maungo. Uimbaji wa Mungu ilikuwa ni step. Sasa hivi watu wanaimba kwa kufurahisha viungo vya mwili. Na kufurahisha viungo vya mwili uvichezeshe mpaka watu wafurahi, na we mwenyewe ufurahi. Ni ujuzi, ni mazoezi ya ujuzi, kujinyonga na viungo na miguu na viuno mbele ya Mungu. Watu wanashangilia. Usifikiri ukengeufu unaishiaga mahali pamoja, unaendelea huko mbele kadiri siku zinavyokwenda ukengeufu. Maana ukengeufu unakwenda hatua baada ya hatua, unakwenda kuanguka. Kabla hujaanguka lazima ujiviringishe mara moja, ya pili upepesuke, ukashikie na mikono, sijui ukakalie chini, uinuke, ujaribu kupinduka mpaka uje ulale. Zimepita hatua za kutosha. Huko mbele watu wataimba uchi. Si ni hatua, ni ukengeufu, ndivyo inavyokwenda. Siku hizi tumeshuhudia waimbaji wengi hawajaokoka.
Hawajaokoka waimbaji wengi, wanaimba nyimbo za Injili. Utasema unajuaje kwamba hawajaokoka? Si maisha yanajulikana, yanaonyesha. Amejaribu kwenye Bongo Flava, amekuta kama amekosa wateja, anajaribu hiki, amekosa wateja, anajaribu kwenye nyimbo za Injili, anakuta amekubalika, amekaa hapo. Biashara. Watu wengi wamejiingiza. Na mara ya kwanza mtu akijiingiza watu walikuwa wanashangaa. Leo nani anashangaa? Hakuna anayeshangaa. Ukengeufu unazidi kuchukua maarifa, ubongo unatutoa nje, unatutoa nje. Kwa hiyo nyimbo za dunia na za Mungu huwezi kutofautisha, zimekuwa sawa tu. Alafu hakuna anayeshangaa. Maana tuna inakuwa kama ni brainwash. Tuna brainwash, tusafishe ubongo usishtuke tena. Hata kitu kibaya usishtuke tena. Maombi, watu siku hizi hawaombi. Hata maombi yamebadilika. Watu walikuwa wanakimbilia nyumbani mwa Mungu kuomba. Siku hizi bila kiongozi wa kuongoza watu kuomba, watu hawaombi. Mpaka kuwe na kiongozi awaongoze, omba hivi, awaelekeze hivi. Hata wakati mwingine makanisani watu wanaomba, anakuwepo mtu wa kuomba, kuongoza maombi, ninyi mnafuata, fuatisheni maombi haya, mnafuatisha, anawaombea, mnafuatisha, ninyi hamna cha kuomba, fuateni anayewaongoza kiongozi anaomba, yeye ndiye anajua, ninyi mnafuata. Watu wanafuata maombi ya mtu mpaka mwisho, ibada inafungwa, wanarudi nyumbani. Watu walikuwa wanashtuka, sasa hivi watu hawashtuki. Kila mtu anasimama anataka aongoze watu, mnifuatishe maombi haya. Yaani wewe unajua kuomba kuliko wengine. Wengine wasiombe, wewe uombe kwa ajili yao. Ni ukengeufu huo. Watu wamekuwa wazembe sana katika maombi. Hawajui waombe nini. Ni ukengeufu umeingia ndani ya kanisa. Hizo dalili watu hawazioni. Tunaziona za makombora, tunaziona za vita, tunaziona za matetemeko, lakini hizi dalili hizi ambazo zinaruhusu uasi ili kanisa litoke nje ya mstari hatuzioni. Hizi ni dalili za kiroho kwa watu wa Mungu wazione. Maombi yamebadilika. Unashangaa kanisa watu, haya nifuatishe, haya nifuatishe. Mambo anayoomba wala hayatoki moyoni mwangu, wala sikubaliani nayo. Unaona? Yamekuja mambo ya sadaka. Kila kitu na sadaka. Kila kitu na sadaka. Hii imani imetoka wapi? Biblia gani imetungwa ya siku hizi? Kila jambo na sadaka. Sadaka ndio msingi wa huduma yote ya kiroho. Mahubiri, kila anayesimama sadaka. Anayeimba ni anataka sadaka. Anayehubiri anataka sadaka. Anayefanya hivi, yaani ni fedha, ni fedha, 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 fedha. Siko kinyume na fedha. Hata hapa nilipo nahitaji fedha. Lakini Biblia inazungumza, kumbuka maandiko yamejirudia. Nilikuwa naangalia maandiko zaidi ya mara 5 6, unapata maandiko yanaonya Wakristo kupata fedha za aibu. Fedha ya aibu ni za aina gani? Ni fedha za kuuza huduma. Unaimba kwa fedha. Sasa kama naimba kwa fedha, kwa nini lazima niokoke? Si mradi nina kipaji cha kuimba. Kwa nini lazima niokoke? Si mradi najua kuongea, najua kuhubiri. Siku hizi mtu akiwa, unajua mtu akijua akiwa na maneno mengi sana ya kuongea mdomoni kama vile ma MC, basi anakuwa ni mwinjilisti. Yaani sifa ya kuwa mwinjilisti ni kuwa na maneno mengi ya kuongea. Lakini maisha yanakataa. Ukweli ndani yake haupo. Tunaangalia watu ukengeufu hawauoni. Sadaka, Kuimba ni sadaka, madhabahuni ni sadaka, unakwenda kuhubiri, tunakwenda kuhubiri, twende tukawatafute watu wa Mungu, twende tukahubiri huko kijijini, mnakwenda na vyombo vya sadaka. Kabla mjahubiri, toa kwanza sadaka. Sasa tumeenda kuhubiri, tumeenda kuomba sadaka. Oh, huwezi kufanya huduma bila sadaka. Tunawaita, tunawakaribisha, njoo tuwahubirie habari za neno, lakini kabla sijaanza kuhubiri, toa sadaka. Vitu vimetawala. Mara ya kwanza vilikuwa vinashangaza kwamba hivi kwa nini, hata na maswali yalikuwa mengi. Siku hizi hamna maswali. Mtu anaingia ndani ya basi, anawaombea, naombea, najitolea mimi mtumishi wa Mungu, niwaombee safari njema katika basi. Anahubiri maneno mawili matatu, anaomba sadaka. Sadaka zimetawala, zinatuondoa watu kwenye ukweli. Huo wote ni ukengeufu. Mahubiri siku hizi, ukitaka watu wakusikilize, hubiri habari ya utajiri, hubiri habari ya fedha, hubiri habari ya kumiliki. Mahubiri yamegeuka ni kumiliki, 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 kumiliki. Ndio mahubiri. Unamiliki nini? Tangu tumeanza kuhubiri habari ya kumiliki, wangapi wamemiliki? Tangu injili imeanza kugeuka ni kuhubiri na utajiri na mafanikio, wangapi wamefanikiwa? Wangapi wanamiliki? Huo ni ukengeufu. Huo ni ukengeufu. Tunatoka pole pole. Hakuna utakatifu tena, hakuna kumcha Mungu tena, hakuna kukemea dhambi tena. Dhambi zinakaa mpaka kanisani. Ni kumiliki, ni kumiliki, ni kumiliki, ni kumiliki. Utajiri, mafanikio, fedha, fedha. Injili sasa sio ya kuongozwa na Roho, ni saikolojia. Saikolojia inatumika. Unapokutana na mtu anatumia tu saikolojia, anapata fedha. Kugusa mambo ambayo watu wanayataka zaidi. Watu wanataka sana mafanikio siku hizi. Kwa hiyo ukitaka uwapate watu na upate fedha, hubiri mafanikio, maana ndio watu wanataka. Watu wengi wana magonjwa siku hizi, magonjwa ni mengi sana. Unataka upate fedha, weka wewe, zungumza habari ya magonjwa, walete, utawapata watu na kuombea na mazingaombwe tuliyoyaona tukiwa watoto wadogo mashuleni, tukiwa watoto, mazingaombwe yameingia makanisani. Tulikuwa tunaona mtu anakula moto, mtu anaruka hewani, miujiza inatendeka ya ajabu, watu wanakimbia. Kiungo cha mtu kinaondolewa, kinarudishwa. Mazingaombwe yameingia makanisani. Zimekuja injili za kuwatabiria watu, kuwatabiria. Mungu hakuweka huduma za kumtabiria mtu. Huduma ni manabii wapo kwa ajili ya kulijenga kanisa, kwa ajili ya kuimarisha mwili wa Kristo, mapungufu. Na sio kila siku. Mungu anapoona panahitaji kutengeneza, anamtumia nabii, anatumia karama ya unabii ndani ya kanisa. Leo watu wana karama za kutabiria watu, tabiria mafanikio, tabiria kifo, mahubiri ya kutisha. Kwa mfano, saikolojia nayoisema, mtu ukiwa na watu 100, ukiwa na watu 200, unasema, unahubiri, unasema hivi, unasema kuna watu hapa ambao wachawi wamekumaliza kabisa, miezi miwili, ndani ya mwezi mmoja ujao haufiki, utakuwa umekufa. Kila mtu anaanza kujihoji, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi, labda nimekuwa dhaifu, ni mimi nataka kufa. Kwa sababu najua katika watu hawa lazima kuna watu wana matatizo ya afya. Sema Mungu ananiambia si miezi miwili ijayo au mwezi mmoja ujao, wengi hapa naona watu wengi hapa watakuwa wamekufa, maana wachawi wamemaliza kabisa maisha yao, wametengeneza. Njoo kwa Yesu nikuombee. Watu wanakimbia na fedha na sadaka. Anapofika Disemba anajua bila maombi yale, bila sadaka niliyotoa mwezi huu Disemba nisingefika. Nani anakudanganya? Nani anakudanganya? Nani anakudanganya? Saikolojia sio maongozi ya Roho. Sasa maongozi ya saikolojia ndiyo yanatumika katika huduma ya Mungu. Kujua tu hapa watu wa aina gani.
Nina watu 100, najua hapa lazima atakuwepo mtu anayeumwa kichwa hapa. Nasema Bwana ananiongoza hapa, kuna mtu anaumwa kichwa, mtu anatokea. Haya, nikikwambia leta shilingi 100,000, leta 50. Ukengeufu. Jambo linapoanza watu wanashtuka. Linapoendelea kwa muda watu wanazoea. Unajua hata kukiwa mtu anatukana matusi, matusi mara ya kwanza utazoea, utashituka. Mtu atatukana matusi utashituka, na kesho na kesho na kesho, baadaye yale matusi unayazoea. Hata mtu akitukana unacheka, sio umezoea. Uzoefu umeingia makanisani, mambo mabaya yamezoeleka, yamezoeleka. Watu hawaoni ubaya, ukengeufu. Kwa hiyo mtu anatishia watu, watu wana hofu ya kifo. Nikwambia kwamba mwezi hauishi, kuna watu hapo wanakwenda kufa, wapite mbele, watu wanapita. Biblia inatuambia tunapoomba, maandiko yametuelekeza, mtaweka mikono juu ya wagonjwa, mikono mtaweka juu ya wagonjwa, nao mtaombea watapata afya. Kwa karne na miaka tumekuwa tukiweka mikono juu ya wagonjwa. Leo watu wamegeuka, hawaweki mikono juu ya wagonjwa, juu ya vichwa vya wagonjwa. Mtu anasimama, wamefundishwa, ni elimu. Usiweke juu ya kichwa, weka kwenye paji la uso. Unamkandamiza kwenye paji la uso, alafu unamsukumia mbele. Huyu mtu aliyesimama ukimweka mkono wako juu ya paji la uso, ukamsukumia mbele, ukamsukumia mbele, baadaye kichwa kinaangalia juu, lazima anaanguka, lazima ataanguka. Kwa hiyo maombi ya kuangusha watu, weka tuone kwenye mkono juu ya kichwa kama taanguka. Weka mkono wako juu ya kichwa kama Biblia inavyosema, kama taanguka. Watu wamekataa, msiweke juu ya vichwa, wekeni kwenye paji, alafu namsukumia mbele. Wanafundishwa formula namna ya kuangusha watu. Tumeshituka, tumeshtuka, tumezoea. Kila mtu sasa, mambo yanaanza nje, yanaingia kanisani, na wale walioko kanisani nao wanaanza kuyatamani, wanayaiga. Wameanza watu wa nje kuleta mambo ya kutumia, wanasema viunganishi, maji, sabuni, sijui mafuta, sijui nini. Tumevishangaa, tumevishangaa, tumevishangaa. Makanisa ya Kipentekosti nao wameanza kuiga, wanaanza kutamani. Si yamezoeleka tayari. Tulikuwa tunashangaa wakati mapya, sasa tunazoea. Watu wanazoea mambo mabaya. Kwa hiyo hakuna kukemea, hakuna kukaribia. Zamani tumekuwa katika imani, ukifanya kosa unakaripiwa mpaka unatubu na Mungu anakusamehe, unajisikia kabisa nimesamehewa. Leo utamkaripia nani? Ukimkaripia hapa anaondoka hapa naingia kwenye kanisa hili. Ukimkaripia huyu kwa kosa lake, wengine wako kando wanamuita, wanamwambia njoo huku, njoo huku. Kama wanakukaripia njoo huku. Wengine ukimkaripia umempa sababu na yeye kuanzisha huduma yake. Watu hawashituki. Ukengeufu mpaka imani ijichanganye, mpaka tutoke kwenye njia, mpaka tufanye mambo ya mwili ya kwetu, tutoke kabisa katika mapenzi ya Mungu. Hiyo ni njia ya kumruhusu mpinga Kristo. Siku hiyo haitakuja mpaka mpinga Kristo atokee, na mpinga Kristo hatatokea mpaka ukengeufu utawale. Kwa hiyo watu wanapoona uasi na ukengeufu wala hawashituki. Siku hizi watu hawaangalii wito. Kumtumikia Mungu sio wito, ni kutafuta maisha. Hata kama mtu amekwenda kutafuta maisha, atazungumza, atakemeaje dhambi? Utaelezaje ukweli? Ukieleza ukweli hufanikiwi, ukieleza uongo watu wanafurahi. Biblia inasema hadithi za uongo zitawafurahisha watu. Hadithi za uongo zinawafurahisha watu. Kweli haiwafurahishi watu, lakini kweli inawafanya watu wajute, watubu, wasimame katika mstari. Nani anahubiri kweli leo? Nani anatafuta wito wa Mungu leo kuingia kazini mwa Bwana?
Watu wanatafuta maisha, na imeonekana njia ya udanganyifu na njia ya kuimba nyimbo za Injili, kuhubiri neno la Mungu, inaleta maisha mazuri. Kwa hiyo watu wanachomoka huko wanaingia huku, wanachomoka huko wanaingia huku. Lakini kitu kinachojengwa imani dhaifu nje ya Biblia, nje ya mpango wa Mungu. Kuruhusu ni mafuta ya kulainisha uovu mwingine uje, uovu mwingine uje. Umesikia watu na watu viongozi wa makanisa, watu wanatumia mamlaka ya kanisa. Anasema ninaweza kama mchungaji naweza nikamlani mtu asisamehewe mpaka kuzimu, mpaka jehanamu. Laana ziko mikononi mwangu, mamlaka yako mikononi mwangu, naweza kufungia ufalme wa Mungu usiende mbinguni kabisa. Watu wana mamlaka, kwa hiyo watu wanatetemeka, asije kanifungia ufalme wa mbinguni, oh, asije kanilani nikafa nikaenda jehanamu. Akisema leta hiki, watu wanapeleka. Leta hiki, watu wanapeleka. Leta ng'ombe, mtu anapeleka ng'ombe. Leta 500,000, mtu anapeleka 500,000. Leta 1,000,000, mtu anapeleka, kwa sababu anajua mbingu yangu kwenda kwa Mungu iko mikononi mwa mtumishi huyu, akinizuilia sitaenda mbinguni. Watu wanatajirika, watu wanafaidika. Unawafaidisha, lakini we mwenyewe huendi. Baraka zinasemwa kwa nje tofauti na Biblia. Ukiangalia wanaofaidika ni wale wanaosema baraka, sio wale wanaoombewa baraka. Hawapokei kitu wale. Lakini wale wanaotabiri na kuhubiri habari ya baraka ndio wanaofanikiwa. Wale wanaosikiliza na kufanya na kutimiza hili na hili na hili na hili hawapati kitu. Wanakosa kimwili, wanakosa na kiroho. Hawafanikiwi. Ukristo imekuwa ni mradi mmoja mzuri sana, lakini kweli ya Mungu haihubiriwi. Ukengeufu umezidi, uongo umezidi, unashangaa mambo ya ajabu, watu hawashangai, wanayafurahia, wanayafurahia. Hata shetani naye ni kama ameridhika, amesema haya, endeleeni hivyo hivyo. Lugha za ajabu zinatumika sasa hivi. Watu baada ya kuomba, watu wanaleta matamko mbele za Mungu, tamka, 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 tamka. Aliyesema tuwe tunatamka. Unajua katika Biblia Mungu ndiye anayewatamkia watu wake. Mungu ndiye anayetutamkia sisi baraka, sio wewe unamtamkia Mungu. Kila mtu tu tamka, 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 tamka. Lakini badiliko gani unaloliona baada ya kutamka? Unaona nini? Unaona nini? Watu wanakwenda kanisani, wanaombewa tu na mtu mmoja waombee, warudi. Walikuwa waombaji, sasa hivi hawaombi. Wanakwenda wanacheza, wanacheza, wanaburudika. Sasa hivi hawamtukuzi Mungu, ila ni kwenda kuburudika. Kuburudika. Watu wanapenda kuburudika, sio kumtukuza Mungu, hapana. Angalia matokeo, matokeo, angaliaga matokeo. Napenda kuzungumza jambo hili, ukengeufu. Ukengeufu umelifikisha kanisa mahali pabaya. Na kwa sababu ukengeufu ni kutoka pole pole mpaka uache njia. Utatoka pole pole mpaka uache njia, mpaka ujikute uko polini. Na kwa kuwa kanisa limeruhusu ukengeufu, watu wanaiga vitu kutoka nje, manabii wanaanzisha vitu huko nje kwa faida yao, manufaa yao na utajiri wao na maisha yao, na wachungaji wanaona, wanaiga. Tutatoka wote, tutakuwa nje, tutakuwa nje. Na tukishakuwa nje, shetani mpinga Kristo atarudi, ataingia kirahisi sana. Biblia inaposema kwamba atatawala, atatawala kirahisi sana, maana imani zitakuwa zimedhoofika kabisa. Na kitabu cha Ufunuo cha Daniel kinasema kusudi lake ni kudhoofisha imani ya watakatifu, idhoofike. Na hiyo kazi inatendeka sasa.
Tunayaona kwa macho. Tunayaona kwa macho. Yale ambayo yalikuwa yanashitua, mtu akiona anashituka, sasa hivi hashituki. Hata mtu alipokuwa anatenda, anapotenda kwa mara ya kwanza, mpaka dhamiri ilikuwa inamhukumu. Sasa hivi hata dhamiri hazihukumu. Hazihukumu. Tabia zinabadilika. Utakatifu unapotea. Hofu inapotea. Injili za matisho zinatokea. Kuwanufaisha, maana ili ufanikiwe lazima utishie. Ukitisha na mafundisho ya kutishia, watu watatoa fedha bila kinyongo, watatoa mali zao, watatoa fedha zao, watatoa kila kitu, watatoa nyumba zao. Si wanaogopa laana? Umewaambia una laana, umewaambia una mamlaka ya kumzuia mtu, kumruhusu mtu aende mbinguni au asiende mbinguni. Unaweza ukazungumza na Mungu afute jina lake asiye mbinguni. Watu wamefundishwa, wametishwa hayo. Ukimwambia niletee hapa milioni 1, atakuletea tu. Madhabahu, mafundisho ya madhabahu yamepotosha watu. Unajua, katika Biblia, Agano la Kale, unapozungumza habari ya madhabahu, Agano la Kale lilikuwa linatoa sadaka kubwa katika Agano la Kale, ilikuwa ni dhabihu. Dhabihu ilikuwa inatolewa juu ya madhabahu. Ili utoe dhabihu lazima utafute mawe, ujenge madhabahu, ujenge ndio utoe dhabihu juu ya madhabahu. Hata kama ulikuwa unasafiri, hata kama uko ugenini, unataka kutoa kumtolea Mungu dhabihu, unatafuta vifaa, unajenga madhabahu ya mawe, unaitengeneza vizuri, ndipo utoe sadaka juu ya madhabahu. Kwa hiyo ukiona madhabahu, maana yake kuna sadaka inakwenda kutolewa pale. Maana sadaka ilikuwa haitolewi nje ya madhabahu iliyojengwa kwa masharti na maelekezo maalum. Tunaona akina Elia wanajenga madhabahu, wanatoa. Akina Gideon wanajenga, akina Ibrahim wanajenga, akina Musa wanajenga. Unajenga madhabahu ndio utoe. Ibrahim anajenga madhabahu ndio amtoe Isaka. Bila kujenga madhabahu utatolea wapi hiyo sadaka yako, hiyo dhabihu yako? Tuko katika Agano Jipya sasa. Madhabahu ambayo unatakiwa kujenga ukaitolee sadaka ni madhabahu gani? Madhabahu gani ulio ambayo unatakiwa kutoa sasa ndani ya Agano Jipya? Maana zinazungumzwa madhabahu nyingi, madhabahu. Hata sadaka zipo, sadaka ya mtumishi, sadaka ya madhabahu, sadaka ya nini. Ni madhabahu gani? Somo la madhabahu limekwenda, limehubiriwa mpaka limepotoshwa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Nimesema ukiona kitu kibaya kinapoanza kinashitua. Ukiona kimezoeleka tayari umetekwa. Tayari umetekwa. Siku hizi watu hata mtu anatenda dhambi watu watashtuka. Baadaye watu hata washtuki wala hawakuangalii. Yaani imezoea, imekuwa ni kawaida, umehalalishwa. Mambo yanahalalishwa leo. Hizo ndio dalili mbaya za kuzihubiri leo. Sio tu Yesu anakuja, Yesu anakuja. Oh, Yesu yuko mlangoni, yuko mlangoni. Yesu anakuja, Yesu anakuja. Tunahubiri Yesu hawezi kuja mpaka mpinga Kristo atokee. Na mpinga Kristo hawezi, na mpinga Kristo hatokei mpaka ukengeufu utambae. Tuna kipindi cha ukengeufu ndio kimetawala sasa makanisani, kwa Wakristo, kwa wahubiri, kwa waimbaji, si kwa nini, kila mahali. Kadiri miaka inavyokwenda, wengine tutatoweka na kizazi kitaendelea. Itafika mahali hata dhambi hazitakuwa na nguvu tena kanisani, itakuwa ni kitu sawa tu. Watu, mtu akitenda dhambi ataonekana ndiye ana maendeleo. Mtu utakatifu na kumcha Bwana kutaonekana ni ushamba.
Tunakoelekea kwa ukengeufu unaoendelea sasa hivi, kumcha Mungu na kukaa kanisani na kuomba sijui na kufunga, utakuwa ni ushamba. Utakuwa ni ushamba. Maana watu wanajifunza formula tu, ukifanya hivi, ukifanya hivi, Mungu anakusikia. Ukifanya hiki, ukifanya hiki, Mungu anakusikia. Ukitoa sadaka hii, Mungu anakuponya. Ukitoa sadaka ya aina hii, Mungu anafanya hivi. Yaani wamepangia Mungu. Watu wamesharibika. Na wanaofanikiwa ndio hao. Lakini watu wa Mungu maskini hawafanikiwi. Hawafanikiwi. Mungu atusaidie sana. Nakushukuru kwa somo la leo. Wito wangu kwa watumishi wa Mungu, turudi katika mstari, tujiangalie. Paulo katika Korintho ya kwanza alisema, anayejizania amesimama, aangalie asije kaanguka. Ni kipindi cha kuanguka. Ni kipindi cha kukengeuka kutoka katika njia, kutoka katika ukweli. Kipindi ukitaka kuwapendeza watu useme udanganyifu. Ukitaka watu wakushangilie, wakutie na fedha mfukoni, useme uongo, useme hadithi, madanganyo. Ukisema kweli utapoteana nao. Tunaruhusu ukengeufu tawale ili maasi yaje, lakini tutaendelea kukemea uasi, tutakemea dhambi, tutahubiri kweli ya Mungu, tutahubiri utakatifu wa Mungu, tutasimama katika neno la Mungu ili wa Mungu wajulikane na wa dunia wajulikane. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio wito wangu kwa watumishi wa Mungu. Kama hujaona ukengeufu, unaona vitu vyote sawa, Mungu akupe macho ya kuona. Tuko katika nyakati za hatari. Paulo anaposema zitakuja nyakati za hatari, watu hawazioni hatari, lakini ukiangalia katika neno unaona kweli tuko kwenye nyakati za hatari ambazo mtu anafanya kitu kibaya inaonekana ndio maendeleo. Ndio maendeleo. Watu wanasimama mbele ya madhabahu ya Mungu, wanahubiri neno la Mungu, yani ni kama biashara tu. Huduma zinazaliwa kila leo. Mtu anatenda dhambi, anaanzisha huduma yake. Mtu anafanya hiki, anaanzisha hapo. Kwa hiyo watu hata kukemeana, hata kusahihishana, hata kuhubiri kweli watu wanaogopa. Nikihubiri kweli watu watakasirika. Na maandiko yamesema watu watasema, tuambieni uongo, tuambieni mambo laini, msituambie mambo mazito magumu, hapana, hatutaki. Tuambieni mambo yanayofurahisha. Tunakwenda mbele za Mungu kuburudika. Sio kumburudisha Mungu, sio kumfurahisha Mungu, kuburudika sisi. Tunaimba tuburudike. Mungu atuokoe, Mungu atusaidie. Asante kwa kunisikiliza. Mimi ni mtumishi wako ambaye nahitaji maombi yako. Kama nilivyosema, wengine tumetoka nyuma kidogo, unapoangalia mambo yanavyobadilika unashangaa. Hata sisi wenyewe tunashangaa kwa muda, lakini baadaye unashangaa, mshangao unaanza kupungua. Maana yanaonekana sasa ni mambo ya kawaida. Tunahitaji maombi, tunahitaji kusimama, tusaidie kutangaza ufalme wa Mungu kwa kweli. Jina langu ni Mchungaji Dr. Zefania Mwalusambo. Namba yangu ya simu 0754 04 15 99. Huduma yetu ya Mwalusambo International Ministry, tunafanya kazi ya kuuza vitabu, tunafanya kazi ya kuendesha semina, ushauri wa kiroho na kimwili pia. Tunafanya haya yote na kufundisha neno la Mungu katika makanisa na katika mitandao. Kwenu mnao, tuna chuo cha Biblia tunaendesha katika mtandao, tunakukaribisha hata katika chuo, tunapokea wanafunzi. Basi tuwasiliane. Nina wasaidizi wangu ambao tunafanya kazi pamoja nao. Mratibu wangu ambaye namba yake utawasiliana naye kwa namba hii 0769 00 73 28. Na yuko mwingine sekretari wetu Namba yake ni 0677880199. Mungu akubariki, akuzidishe katika jina la Bwana. Amen.